Leo tarehe 25, rais wa Young Africans Engineer Hersi alifanya mahojiano na moja ya kituo kikubwa cha michezo hapa nyumbani Clouds kupitia hapa Breakfast, na moja ya vitu ambavyo ameulizwa kuhusiana na Feisal Salum Toto kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga na kuweza kupata stahiki zake. Kama tunavyofahamu Feisal aliondoka Yanga na kugoma kurejea huku akidai kwamba anahitaji kuvunja mkataba, lakini uongozi wa Yanga kadri siku inavyozidi kwenda wanaona kabisa Feisal hataki kabisa kurejea Yanga ama kukubali matakwa ya Young Africans, zaidi tu yeye anahitaji kuvunja mkataba na kuendelea na shughuli zake nyingine. Lakini Engineer Hersi ameweza kujibu kuhusiana na watu kusema kwamba Feisal hajalipwa maslahi yake, Feisal labda Yanga wamtendei haki, lakini rais wa Yanga ameamua kuliweka sawa hili la Feisal kuhusiana na kulipwa stahiki zake na kuboreshewa maslahi yake, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipigia makelele. Engineer Hersi amegusia na kusema kwamba Feisal hapo zamani alikuwa analipwa mshahara milioni 1,500,000. Wao ilipofika 2020 walimuita Feisal na kufanya naye mazungumzo na kumboreshea mshahara kutoka milioni 1,500,000 mpaka milioni 4 na saini fee ya milioni 100. Sasa hiki ndio kitu ambacho amekizungumza Engineer Hersi, wacha ni mnukuu. Anasema kwamba Feisal ni mmoja kati ya wachezaji bora na wenye nidhamu ambayo tumewahi kuwa nao Yanga hadi leo. Katika wachezaji ambao niliwakuta Yanga, yeye ni mchezaji mkongwe zaidi katika kati ya wote, sababu hakuna yoyote aliyesalia hadi Yanga hadi leo isipokuwa yeye. Lakini pia hajawahi kuwa na changamoto yoyote ya kinidhamu. Alikuja akiwa mdogo, ndiyo maana akapewa jina la Feisal Toto. Rais wa Yanga anakiri kwamba tokea amefika Yanga amewahi kukutana na Feisal, lakini anaamini Feisal ni mmoja kati ya wachezaji bora kweli kweli, lakini anaamini ni wachezaji ambao wenye nidhamu kubwa kuwahi kutokea kwenye kikosi cha Yanga, na Feisal alikuja Yanga akiwa ni mdogo na ndiyo maana akapewa jina la Feisal Toto. Anasema hakuwahi kuwa na changamoto yoyote ya kinidhamu, lakini ni mmoja kati ya wachezaji wakongwe zaidi wamesalia kwenye kikosi hiko. Tunafahamu kweli wengine wote tayari wameshaondoka Yanga. Kama anaendelea kuzungumza Engineer Hersi anasema kwamba kama GSM tuliwahi kumuita Feisal na kukutana naye kujadili maslahi yake ambayo yamekuwa madogo hata kwa wakati huo. Alikuwa akipokea mshahara wa milioni 1,500,000 na tukamwongezea hadi kufika shilingi milioni 4 kwa mwezi pamoja na sign fee ya shilingi milioni 100. Kuna watu wanauliza kuhusu maslahi ya Feisal ikiwa sisi tuliyaboresha tangu mwaka 2020. Sitaki kwenda mbali, ila naamini kuna kitu nyuma ya Feisal kinachomsukuma kufanya haya. Engineer Hersi huyo rais wa klabu ya Yanga. Engineer Hersi anaamini kwamba hizi fujo zote anazozifanya Feisal Salum Toto, nyuma yake kuna watu ndio ambao wanamsukuma. Amini kwamba hii ni akili ya Feisal ndio inasababisha hivi vitu vyote kufanyika. Naamini kwamba vitu hivi nyuma yake kuna watu ambao wanalazimisha ama wanaforce Feisal afanye hivi vitu, lakini anaamini kwenye akili ya Feisal hivi vitu havipo. Kwa hiyo anaamini nyuma yake kuna watu ndio ambao wana mtia maneno, wanatia nguvu, wanafanya kila kitu ili Feisal aweze kuondoka Young Africans au aweze kuleta hizi vurugu. Lakini Engineer Hersi amekiri kwamba wao kama Young Africans bado wanaendelea kumlipa mshahara Feisal, bado wanaendelea kumpa stake zake zote kama mchezaji wa Young Africans. Lakini pia amezungumzia ishu ya medali, amesema kwamba pia wao kama Young Africans wanatambua mchango wake Feisal, na amecheza kwenye mashindano ya shirikisho, amecheza katika mashindano ya klabu bingwa, lakini pia amecheza kwenye ligi kuu, amecheza kwenye FA. Tayari wameshachukua ligi kuu, kwa hiyo medali yake ya ligi kuu atapatiwa. Lakini pia kutakuwa na medali ya shirikisho sababu tayari Yanga iwe siwe atavaa tu medali ya shirikisho, aidha awe mshindi wa kwanza ama mshindi wa pili, lazima tutavaa medali. Kwa hiyo medali yake itapatikana, lakini medali ya kombe la Azam Federation Cup pia itapatikana. Kwa hiyo wao kama uongozi wa Yanga uko tayari kupeleka medali zote za Yanga kwenye mikono ya Feisal kama mchezaji ambaye amechangia kwa asilimia kubwa Young Africans kufika hapa. Kwa hiyo Hersi Saidi engineer, rais wa Yanga ambaye ameweka sawa kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusiana na Feisal kwamba Yanga hawakumboresha maslahi yake. Ameweka sawa, alikuwa analipwa milioni 1,500,000 mpaka kufika shilingi milioni 4. Lakini pia amesema Feisal anachokifanya nyuma yake kuna watu ndio ambao Wanamsukuma yeye kufanya hiki ambacho anakifanya. Anaamini hii sio akili ya Feisal Salum Toto, mchezaji ambaye ameishi naye vizuri, alikuwa na matatizo ya kinidhamu, alikuwa na shida yoyote pale kwenye klabu ya Yanga na ndiye kiasi cha kwamba kupewa hadi kitambaa cha unahodha wa Young Africans sasa, lakini anaamini palipofika kuna watu nyuma yao, yeye ndio wanamsukuma Feisal kufanya hivyo. Ni nani? Azam FC kama alikuwa akitajwa mwanzo, hatujajua. Simba Sports Club hatujui, wacha tusubiri tuone ni nani ambaye alikuwa nyuma ya Feisal ambaye alikuwa anasukuma hiki ambacho kinaendelea, lakini Hersi hajatoa wazi kwamba wako tayari kuvunja mkataba na Feisal ama wako tayari kumwacha Feisal aondoke. Tusubiri tuone.